Ndugu zangu Wanaruvuma na Watanzania, utamaduni una masuala mengi, maana inahusu namna tunavyoishi. Kwetu sisi hatuwezi kuongelea utamaduni wetu bila ya kugusia lugha yetu pendwa ya Kiswahili. Ndiyo lugha inayotuunganisha na kuwa na utamaduni mmoja, na lugha hii imefungua fursa za kiuchumi kwa Watanzania. Kwa kuzingatia hili, wizara imenijulisha kwamba mwaka huu wamejipanga kufungua vituo 100 vya lugha ya Kiswahili kote duniani kwa kushirikiana na diaspora yetu, kushirikiana na Watanzania walioko nje kote duniani, tutafungua vituo 100. Sasa niwatake Watanzania walioko nje kuchangamkia fursa hiyo ambayo itafungua milango zaidi kupitia lugha hii adhimu. Pamoja na jitihada hizi, wadau wengine ikiwemo vijana wabunifu kupitia mitandao mbalimbali, applications mbalimbali, wanayo fursa pia ya kueneza na kutangaza lugha hii ya Kiswahili na kujiingizia kipato. Mitandao ile mnaweza mkafanya mambo tele. Ukifungua mitandao mingine unawakuta watu wanafundisha Kiingereza. Mnaweza vijana nanyi mkajiingiza mkafundisha Kiswahili. Mnaweza kufanya michezo yenu ya maigizo kwa Kiswahili, yakaenda duniani, watu wakataka kufahamu na Kiswahili kikaendelea kuenea. Kwa upande mwingine, vyuo vikuu navyo vina nafasi ya kuendeleza lugha hii kupitia ushirikiano na vyuo rafiki vya nje ya nchi.